Yo, my people in Australia, go get your ticket. Don't play. We start 9th. Sydney, go get your ticket. We got 4 shows.
Star wa muziki Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amejaribu kuongea na mashabiki zake walioko katika nchi ya Australia. Lengo ni kufanya muziki huo na show hizo kwenda kuwa na mashabiki wengi watakaoenda kuwepo katika show hizo na atakwenda kuperform nao. Basi Harmonize amezidi kuwa insist na kuwaomba basi wakapata tiketi zao ili katika siku ya show basi wawe wengi na waweze kujaza viwanja hivyo, kwani good vibe linasababishwa pia na mashabiki wanakuwepo katika show hizo. Moja kati ya show ambayo Harmonize anasifiwa nayo mpaka kesho basi ni show aliyofanya katika nchi ya Kenya. Alifanya show kutokana na movement kubwa sana ambayo kulikuwa kuna watu wengi sana katika nchi hiyo. Moja ya show hizo zilimfanya hadi yeye mwenyewe akawa na vibe kubwa sana kiasi cha kwamba mashabiki walifurahia show na yeye pia alienjoy kuperform katika show hiyo. Msanii anapoperform katika show basi na kukosa mashabiki ni wachache, basi inaweza ikapelekea yeye mwenyewe akashindwa kuperform katika show hiyo na akashindwa kuperform katika vibe ambayo ni international vibe, kwani mashabiki wanataka kitu ambacho ni kizuri na quality kwa ajili ya fikra zao na burudani katika miili yao. Watu wanahitaji kupari, watu hawahitaji kelele wala bla bla. Bwana Harmonize basi ameshajiandaa kwa ajili ya hilo kwa huko nchini Australia kwa ajili ya show 4 ambazo kwa hivi sasa basi bado ni mpaka tarehe 9 ya mwezi huu wa 6 ndipo atakaenda kuanza kuperform show hizo. Bwana, sitakuwa na la ziada. Bye bye for now.